Yetu majukumu makubwa sana, lakini tusiogope, na ndiyo lengo la mafunzo haya. Na nimefurahi kusikia kuwa wawezeshaji watajikita zaidi kutoa mafunzo kwa vitendo na sio nadharia, na hili ndio tunataka tulisisitize. Na kwa kweli kama utazingatia ile miongozo ya IPC, Infection Prevention and Control, basi wala unaweza usipate maambukizi. Lakini sasa ukianza kupaniki, amekuja mgonjwa, na ndio maana tunatoa mafunzo haya kwa watu wote. Tunawaomba sana, hata kabla hatuna Ebola, lazima mzingatie kanuni za IPC. Amekuja mgonjwa, hata kama ana malaria, daktari, mganga, unaanza kumgusagusa, unamaliza pale hunawi mikono. Sivyo tunavyofundishwa katika kujikinga na maambukizi. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tuwe wa kwanza kujitambua, kutomwamini mtu. Sijui, ni hizi tu kutomwamini Doctor? Yes. Yani you suspect everybody kwamba huyu anaweza akawa ni possible suspect. Sawa. Kwa hili ndio ambalo tutalisisitiza. Kwa hiyo nafurahi kwamba Dr. Hokororo na timu yenu na WHO mtatoa mafunzo haya kwa vitendo ili wapate hiyo maarifa, mbinu, equipment. Lakini amezungumza vizuri na Dr. Yoti supervision, tunaamini RHMT na CHMT mtasimamia vizuri. Kuna suala la incentive. Hili nataka kuahidi, na niliwaahidi juzi wakati nimetembelea Temeke na Kipao, nitalisimamia motisha kwa watoa huduma za afya wa mstari wa mbele endapo tutapata mgonjwa wa Ebola. Jambo hili tayari tumeshaliongea. Kwa hiyo mafunzo haya katika mkoa wa Dar es Salaam leo tunafungua kwa halmashauri moja, lakini ni halmashauri zote. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam amesema vizuri Dr. Rashid, ni ndio kwa mara ya kwanza inatokea tunafanya mafunzo kwa timu kubwa hivi kwa wakati mmoja, kwamba tutatoa mafunzo ya jinsi ya kwanza ya kutambua mgonjwa wa Ebola, lakini pili jinsi ya kumhudumia mgonjwa wa Ebola, na tatu jinsi ya kujikinga. Actually kabla hujamhudumia nadhani itakuja kwanza kujikinga, alafu ndiyo kumhudumia. Kwa hiyo tunategemea kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya wa mstari wa mbele 3757 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Amesema vizuri RMO. Kwa hiyo waganga wafawidhi wa vituo vyote vya Dar es Salaam, kiwe ni private ni binafsi. Nimefurahi kuwaona Regency na polyclinics. Wako wapi hapo? Polyclinics labda wanyanyue mikono. Yes, kwa sababu watu wengi wanaanzia kwenu. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba mpo zahanati zote za mkoa wa Dar es Salaam, vituo vya afya vya mkoa wa Dar es Salaam vyote na hospitali zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika vituo hivi tutakuwa angalau na aina tatu. Wa kwanza ni wale waganga wafawidhi wa vituo vyote vya kutoa huduma za afya vya private, vya binafsi na vya umma vya mkoa wa Dar es Salaam. Wa pili ni wale wafuatiliaji wa magonjwa IDSR focal persons, na nataka kuelekeza kwa vituo vyote vya kutoa huduma za afya, kiwe cha serikali kiwe binafsi, lazima muwe na mtu wa kufuatilia magonjwa. Nataka kuona IDSR focal person katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya nchini Tanzania, kwa sababu ili tupambane na magonjwa ni lazima tufuatilie mapema. Kinga ni bora kuliko tiba. Tuongeze hawa waratibu wa huduma za tiba, clinical coordinators wa vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Kwa tunaamini nyie sasa mtarudi, kwa mfano labda Regency, labda una clinical officers, Dr. Kanibai, mnao ngapi? Maybe 20, 30, how many clinicians per day maybe per clinic? 27. Kwa hapa uko mmoja. Our expectation ni kwamba hii knowledge mtaipeleka kwa clinical officers wote. Sawa. Kwa hiyo kule kote, yani kila mtu ukitoka pale tunategemea kwamba elimu hii, you can sit down. Elimu hii sasa utaenda na wewe Dr. Kanibai, you call your clinicians wote uliokuwa nao, If you want technical support from WHO, from Ministry of Health or the RMO's office, we are ready to provide the technical support. Kwa hiyo zile hospitali kubwa na nyie mkaandae sasa, maana sisi tuna train watu watatu kutoka kwenye hospitali zenu. Kwa hiyo tunategemea na nyie mtaenda kuandaa mafunzo, kwa sababu hujui ni daktari yupi siku hiyo atakutana na mgonjwa wa Ebola. Lakini pia amesema vizuri, tutatoa pia mafunzo kwa watoa huduma 96 kila halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo watakuwa jumla 480. Dr. Yoti hapa kidogo anataka kunichanganya. He is basically proposing four shift. Four shift with a human resource gap ya 50% siwezi kumudu. Jamani, hatuwezi kumudu. We can't afford four shift. Kwa mimi naomba tu stick kwenye Dr. Yoti, please let us stick on three shift. Kwamba tutakuwa na shifti tatu za kutoa huduma endapo tutapata mgonjwa za masaa 8. Si ndio ndugu zangu? Kwa sababu hatuwezi. Yaani ningetamani niwe na shifti hizo 4. Lakini nikiwa na 4 mara 24 ina maana shifti moja niwe na watu 96 kwa kituo kimoja tu. Kwa hiyo mimi nadhani tujikite katika shifti tatu, na shifti tatu hizo zitakuwa na watu 24. Kwa hiyo lakini ndio maana tuna train shifti moja ya akiba, watakuwa watu 96 ambao tutawatrain. Kwa labda tu kwa waandishi wa habari, ile shifti moja itakuwa na waganga, yani clinical officers au madaktari, itakuwa na wauguzi, itakuwa na watu wa maabara, lakini pia kuna watu wa kufanya usafi, lazima tuwa train. Kuna na watu gani tena? Ni nadhani ni hao watatu, wa madaktari, wauguzi, watu wa maabara, samani pharmacy, watu wa usafi. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika. Na sisi pia tumejipanga kama Wizara ya Afya tutoe pia mafunzo kwa wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama 200, lakini pia tunataka kufanya mawasiliano kuongeza idadi, lakini pia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo mimi jamani, niseme ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya mtayapata, na kwa siku 4, na naomba msitoroke. Matarajio yangu, tukisema tumepata mgonjwa wa Ebola, hamtamkimbia mgonjwa, kwa sababu mmepata mafunzo, knowledge, mmepata mbinu na namna na uzoefu wa kumhudumia mgonjwa. Kwa sitaraji kusikia tumetelekeza au tumemkimbia mgonjwa. Narudia tena, kiapo chetu kama watumishi wa afya ni kuokoa maisha, ndicho kiapo chetu. Lakini tunataka kuhakikishia watumishi wote wa afya nchini, sambamba na kutimiza wajibu wetu wa kuokoa maisha, sisi kama serikali tunahakikisha tutatoa msisitizo mkubwa katika kuwalinda watoa huduma za afya, hususan walio katika mstari wa mbele.